Hapo tulia akili kwamba kwenye kona huko kunaonekana lazima awe na kitu fulani. Sasa cha ajabu, huyu Yesu hachungi mbuzi. Mbuzi ni aina ya watu. Mbuzi ni aina ya watu. Tunapoangalia katika Mathayo 25 inasema the same word, inataja makundi mawili ya kondoo na nini na mbuzi, na kuna kubaguliwa. Mbuzi watakaa mkono wa matatizo na kondoo watakaa mkono wa burudani, wakikaribishwa, wakiambiwa karibuni mliobarikiwa. Sasa kondoo ni watiifu, ni wasikivu, sio wabishi. Ndio maana tumeona kondoo mwingine aliambiwa aje na 5,000 na akaja nayo, kwa sababu ina kazi. Kondoo, mi nimechunga aina hizo zote, nimechunga ng'ombe, nimekuwa na mbuzi na kondoo pia. Sasa hilo nataka ulielewe kwamba Yesu hachungi watu wenye sifa za mbuzi. Ni mtu gani mwenye sifa ya mbuzi? Mbuzi huwa hatulii, hata ukiwafungulia tu hapo utaona anakimbia kimbia na kimbia, yaani kichwa kiko juu juu, yaani hatulii. Hiyo ni aina ya sasa. Yesu sio mchungaji wa watu wa aina hiyo, according to the Bible. Nataka usome tena hapo kidogo. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena toka kwa wafu mchungaji mkuu wa nini? Wa nini? Mchungaji wa nini? Mchungaji wa nini? Inawezekana hata hapo nani hapo Jasco kuna mbuzi pale. Sasa mchungaji hataki kuchunga mbuzi, na kama mtu atakuja mwenye sifa hiyo, anatakiwa abadilishwe, atoke kwenye sifa ya kuwa mbuzi, kwa sababu Yesu hachungi.